Sheikh Kundecha yupo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama viongozi wa dini, miongoni mwa mahubiri wetu huwa yanaongozwa na dalili. Katika hali ya kawaida, dalili huwa ni maelezo kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kwetu sisi maelezo mengine ni kutoka kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hili la kijamii, sisi kama viongozi wa dini kushuhudia kwa ukamilifu na kwa macho yetu kama ambavyo tumeshuhudia, inatupa fursa nzuri ya kueleza kile ambacho tumekuwa tukisikia wakati wote juu ya maendeleo yanayofanywa na serikali ya awamu wa tano. Sasa tunashuhudia kwa macho yetu, inatupa fursa nzuri ya kuelezea kwa uhalisi, kwa sababu mwanadamu hukusanya maarifa kutupia nyenzo mbalimbali. Sikio ni sehemu ya kukusanya maarifa, lakini maarifa yanayokusanywa na jicho ni maarifa mapana na makubwa zaidi kuliko unavyoweza kukusanya kwa sikio. Tumesikia kwa masikio yetu na sasa tumeshuhudia kwa macho yetu. Ahadi yetu ni kwamba tuna nafasi nzuri kabisa ya kueleza kwa uhalisia na kwa ukweli yanayofanywa na awamu ya tano katika miradi hii ya kiserikali ya sasa. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutuandalia nafasi na fursa kama hii. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kijacho Mheshimiwa Rais akufanye mkuu wa mkoa tena ili ukamilifu wa haya utupitishe tena. Asante sana.
Mchungaji fupi, karibu.
Lakini lazima yame wewe vitu vya Yanga hivi.
Nanyi hongereni.
Mbona bwana? Mbona bwana? Jibu akai.